Kuoshwa kwa damu itutakasayo na kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu yako. Baba, ni katika jina la Yesu nakushukuru. Ili neno ni lako na kila neno litokalo kwa kinywa chako halitakurudia bure, litatimiza yaliyo mapenzi yako. Bwana Yesu, tenda miujiza tukuone. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Naomba keyboard. Asante kwa sababu ya cameraman wa huko nyuma. Ukiona mwenye amelala muweke tu kwa screen. Asante sana, nimeona kuna wenye walikuwa wamelala huko nyuma, tunawaona live hapa mbele. Kwa hivyo cameraman wa nyuma, Mungu akubariki. Please, na technician una switch wanaona vile wamelala. Na nimeshukuru Mungu sana kwa hiyo technology. Kwa hiyo hata kule nyuma tunazidi kuangalia vile mambo iko. God bless you. Naomba tuimbe wimbo mmoja. Nitasimama kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Nitasimama kwa neno lako. Nafikiri niko na praise and worship. Nitasimama kwa neno lako Bwana.
Neno lako Bwana, kubaliana na neno lako, simama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana,
Mupe mic nzuri please.
nitasimama kwa neno, nakubaliana na neno lako Bwana, simama kwa neno lako, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Amen. Akisema atakubariki. Wacha niimbe na hii kwaya. Kwaya huko nyuma, akisema atakubariki. Hiyo kwaya iko juu. Ni kama iko sawa. Akisema atakupa gari. Hiyo kwaya iko, si unasikia iko sawa? Hiyo ni kama inatakana tuilete hapa mbele. Hapa mbele wale wa nyuma nyamaza. Akisema atakubariki. Haya, tuende sasa. Yaani ukiwa umeset. Yaani ukimix, yani ni professional. Unasikia inaimba vile inaimba hivyo. Iko hivyo, inaimba hiyo wimbo, inaenda hivyo. Hebu cheza kama hiyo wimbo vile inaimba. Unacheza vitu zako. Unacheza vitu zako. Hata wewe mwenyewe unasikia unacheza vitu zako. Haiendi hivyo. Bwana apewe sifa. Tufungue katika kitabu cha Genesis chapter number 8 verse 20. Tunaendelea na topic ambayo nilikuwa nayo mchana. Ukimaliza kuseti utuambie, usicheze vitu zako.
Jengea Bwana madhabahu, akamtwaa katika kila mnyama.
Mtabaki please. Thank you. Tuendelea kujipanga. And the Lord, then Noah built an altar for the Lord and took some offering of every clean animal and some of every clean bird, offered a burnt offering on the altar. And when the Lord smelled the pleasing aroma, the Lord said in his heart, I will never again curse the ground because of a man, for the intention of a man's heart is evil from his youth. Neither I will I ever again strike down every living creature. And I have done while the earth remains seed time and harvest, cold, heat, summer, winter, day and night shall not cease. Soma.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akamtwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Angalia mwenzako, unaona nini? Hebu confirm kama mwenye uko naye ni mtu. Umeconfirm, please confirm kama ni mtu umekaa na yeye. Ni mtu? Eh? Ukiona unakaa na mtu analalala kanisani, ama hiyo kitu nimekupea ruhusa, enda ingine, atakuambukizia roho. Ama enda ingine, ama mwambie tafadhali. Unalalia nini? Ikiwa analala kuleta maono, alale. Lakini kama analala alafu sasa hivi nimemaliza, inue mkono juu anasema ni sahani yangu, maana alikuwa amelala. Bwana apewe sifa. Akisema atakubariki, akisema atakubariki. Si hata wewe umesikia umelia mzazi. Akisema atakubariki, akisema utaenda mbali. Inua sauti. Akisema atakubariki, akisema atakuinua. Ombea adui yako. Hebu ulize jirani yako ni kwa nini yeye haimbi. Ama huyo si adui wako. Jirani yako si adui yako. Wawaombe, wawa. Napata mtu mzima amekuja Kuzinzira twawaombe. Unapata mama ako kanisani tunaomba, ako na simu anacheza gemu ya katululu. Amen. Wale mwenzako mwambie tunakuombea ili uweze kuokolewa. Mwambie tunakuombea ili uweze kuokolewa. Ambia mwenzako tunakuombea ili uweze kuokolewa. Amen. Ambia mwenzako tunakuombea bado. Wewe tumeanza kuombea ili uokolewe. Amen. Biblia inasema ya kwamba nimepata kule nyuma hakuna sauti mzuri. Nataka tuwanunulie besi mbili tuwawekee pale. Hawapati muziki kama hao. Na Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kulikuwa na shida katika nchi. Mungu akawa amekasirika na nchi. Bwana apewe sifa. Lakini there is a man who makes season. Bwana apewe sifa. Mvua, season ya mvua na season ya jua imeumbwa na Noa. Unajua hivyo kweli? Unajua hivyo kweli? Kwani mlikuwa mnafaa kusoma Biblia mkusikia hapo? Hebu rudia hapo. The last verse.
Nasema
Aha.
muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Aha. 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 Havitakoma. Nani alitengeneza? Sacrifice ya Noa. Halo. Sacrifice ya Noa. Bwana Yesu asifiwe. Nitatumia muda mchache niongee na wewe, maana natamani kuongea na wewe. Bwana asifiwe. Nabii Mungu akinena naye amunupa kitu kinaitwa mawazo yake. Shukuru Mungu maana Mungu ananionyesha shida yako. Akinionyesha shida yako utaishi. Asiponionyesha shida yako uko hatarini. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu angeweza kuonyesha Yona shida ya Ninewi, Ninewi ingemalizwa. Why people perish? Because if they don't ask a man of God that ahead of them who will give them the direction, then they will perish. For example, wakati unapigana vita na zile vitu unapigana hujui mwenye unapigana naye. For example, simama. Ndio malako uko mbele. Piga huyu. Simama hapa. Angalia huko. Nataka upige huyu. Piga huyu. Nataka umpige mangumi. Ha? Kwa nini umpige? Ha? Ukisiwa muone. Ha? Na mkisema anapiga saitani mnampiga akiwa. Ha? Kanyaga, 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 rapa. Mnapiga akiwa wapi? Ha? Ako wapi? Mna Imagine shetani ako hapa. Eh? Sasa mpige. Sasa una imagine aje ako hapa na sasa umuoni? Si umupige umwanguse chini umunyonge akufe. Munyonge. Shetani kufa. Munyonge, hebu munyonge. Munyonge. Mdunge kisu. Eh? Halo. Unaweza ukamdunga kisu? Sasa wakati ambapo nisikilize, fungua macho usikie. Wakati unapopigana vita na uelewi unapigana na nani? Halo? You are fighting a losing battle. For example, huyu ako hapa anapigana na ugonjwa ambao ajui mwenye ameweka ugonjwa amebeba nini. Huyu amechukua kevoi, kevoi, kevoi. Unaelewa kevoi? Nyundo. Eh? Na huyu ako hapa ako na AK47 bunduki. Nini kitafanyika kwa huyu? So Wakristo wengi wanashindwa vita kwa sababu gani? Kile unapigana nacho hauelewi. You must understand yule unapigana naye ako na nguvu za aina gani? Kaa. Kijana wangu simama. Kuja. Kuja. Kabla huyu awe mtumishi. Bwana apewe sifa. Siku moja atawatolea ushuhuda awaambie haikuangi mchezo vile unafanya nini? Unafikiria. Kabla awe mtumishi nilikuwa naenda kwake. Zile vitu anaona mimi sioni. Lakini anakuambia. Yeye anakuambia, anaweza akakueleza vile zinaenda. Sinaenda. Alikuwa anatamani kutoka usiku akimbie. Sinamwambia toka ndio ujue aje?
Ndio ujue sisi na giza, nani ako na nguvu wakati wa usiku.
Ndio ujue ni akina nani wako na nguvu. Wewe chomoka nje. Sasa ndani si kuzuri, nje, lakini ukimuona hivi vitu anapigana nazo, akikwambia anapigwa, unamuona hakuna mahali anaumia. Umeelewa? Hakuna mahali anaumia. Lakini anakuambia nimegongwa hapa. So wakati tunapo, that's why Mungu amemchagua kuwa mtumishi. Bwana apewe sifa. Akihubiri anahubiri na confidence, kuna mahali amefanya nini? Ametoka. Mungu akichagua Sauli, Sauli anahubiri akijua aliwahi ua mtu kanisani. Aliyemaliza kanisa. So akikuhubiria anakuambia kile Yesu anaweza akafanya. Unajua kama wewe hujapitia injili yako haina nguvu. Nakwambia tu kweli, haina nguvu. I'm telling the truth. Nawaambia tu kweli. Kama hujatolewa kwa simu, alo, injili yako ikaangi nguvu, unacheza cheza nayo. Paulo anakuambia nalipigwa viboko 30 kasoro moja, nikavumilia. That's why unaona ya kwamba mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa James Maina, nampenda, akisimama kuhubiri, akieleza vile alikuwa gerezani simo la tewa. Eh? Amefikiwa kukatwa, walikuwa wanakatwa kichwa ama kunyongwa? Eh? Walikuwa wananyongwa. Akafika kwa chachi akaulizwa, umekubali? Akasema yeye nimekubali makosa. Akaulizwa kwa nini sasa hii umekubali? Akasema nimeokoka. Chachi wakaangalia wasema, wakamhurumia. Ameishi gerezani on and off 20 years. 20 good? Wale wanawake alirebu anasema ajui. Wale watoto ako nao ajui. Halo? Ajui. Wakati ule mtumishi wa Mungu huwa anaongea, akiongea hata kama hajahubiri, ile ushuhuda peke yake huwa inakupa nguvu. Bwana asifiwe. So mtu mwenye atapitia hata akiokolewa atacheza na huduma yake. Lakini yule ambaye ametolewa kwa miale ya moto, huwezi ukacheza.
Na huduma yake. Anajua mahali amefanya nini. Halo? Halo? Kuna watoto wanaimba hapa, wanacheza hapa. Au wanaombeza hapa. Tumia hapa. Wako hapa. Oh, ni yule hasa hapo huko nyuma. Sikukuwa na picha yake ningekuonyesha. Wengine wakikuja hapa walikuwa wametoka jela. Bwana apewe sifa. Lakini wakiomba hapa wanaanza kukuambia usicheze na Mungu wangu. Kwa hivyo wakati Noah ametoa sacrifice, you will not joke with this God. Hata akilewa. Unaona hata akilewa? Amelewa mpaka nguo zimevaa nini? Zimetoka. Hata ukiwa mtoto wake ukiongea akiamuka. Halo, akiamuka. Okay. Ni nani alikuwa amelewa? Ni Nuhu. Makosa ilikuwa ya nani? Makosa ilikuwa ya nani? Ya Nuhu. Aya, mtoto wake amepita barabarani. Alikuwa Shem ama Ham? Shem. Amepita kwa barabara, amepata baba yake amelewa na ameinua miguu juu. Ameinua miguu juu. Ukweli macho sitaona. Makosa ya huyu mtoto ilikuwa gani? Eh? Na hawezi akambeba peke yake. Amerudi ameambia madugu zake, we mzae. Ameinua miguu chini hapa, miguu juu hapa. Mzee akiamuka, sema amelaaniwa. Sikia. A man of God who has made a covenant with God, you don't have audacity. Ni audacity wanasema audacity. Audacity to judge that man. Akiamuka unalaaniwa tu. Musa anachukua mwanamke anaanza kulala naye wa wenyewe Mkushi. Miriam wanakaa chini na Aaron wanasema hii brother ni kama ameharibika. Si dhambi wanaongea, ni brother yao wanaongea. Brother ni kama ulipoteza direction. Musa akiamuka Mungu anatokea anawauliza, kama kuna nabii naongea naye ni huyu. Hamkuniogopa. They are being struck with the leprosy by correction. Bwana Yesu asifiwe. That's why wakati Musa Noah anatoa sacrifice, he made a covenant with the living God. Biblia inasema alipoweka ile agano kwa kutoa sacrifice, Mungu akashuka akasema sitapishana tena na wanadamu. Mungu akabadilisha mawazo yake. Unaweza ukaenda kwa madhabahu ukabadilisha agenda ya kwenu. Ukasema from now kijiji chetu kimejaa ulevi, kimejaa bangi, kimejaa busaa, naenda kwa madhabahu kiokoke yote na kinaokoka. Bwana apewe sifa. When you know how to make a covenant with God in the altar, God will react to your situation. The problem, wazee waliotangulia walifanya maagano. Lakini wale wa vizazi wa saizi, they are not ready to do the covenant with the altar. Unaona ndugu yako akiteseka, you don't care. Brother yako anateseka, you don't care. Ah, si maisha ni yake. Unaona sister yako anateseka, si maisha ni yake. Bwana apewe sifa. That's why Mungu akimupeana Yesu hafe kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, it was a covenant with man, ni agano la mwanadamu na nani? Ili yoyote amwaminie atakombolewa na ataokoka. Kwa hivyo Mungu amefanya agano na mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu yoyote, awe mchawi awe mganga, so long as atamkiri Kristo kuwa mwokozi na maisha yake, ataokolewa. Bwana apewe sifa. Angalia mwenzako. Mwambie yuko karibu na baraka zako. Wewe mwangalie, mwambie yuko karibu na yuko mbali na baraka yako. Na yuko karibu. Haleluya. Mwambie yuko mbali na baraka zako. Yuko mbali na miujiza yako. Funguka macho. Bwana apewe sifa.
Noa anaweza akatoa sacrifice na Mungu akabadilisha mawazo yake. Bwana apewe sifa. Nataka nikufundishe. Ambia huyu mwenye ako na wewe asikuangushe kulala, asilale. Wewe. Ndio nimekuja hapa mambo ya kulala moja. Ni kama watu hapo nyuma wakiwa wanalalanga sana. Hatujakupea blanketi. Sikia. Nataka nikufundishe kitu kidogo. Ili ugonjwa uwekwe ndani ya mtu. Hakuna kitu kinaitwa kansa, HIV, fibroid, pressure. Haya magonjwa huwa yanatengenezwa katika ulimwengu wa giza. Bwana apewe sifa. Yakisaa kuwa manufactured, yanatumwa ndani ya mtu. Unaelewa? Wewe unaanza kugonjeka, unaenda hospitali, you get being diagnosed ya kwamba uko na HIV. Kwa sababu ile ni roho ya mauti imeumbwa na imetumwa kwako, automatically kwa mawazo yako unasikia HIV hii iponangi, unaanza kukonda na hiyo siku. Ile siku daktari anasema ya kwamba uko nayo, unakonda, unaona ukitoka kwa hiyo mlango unatoka umepungua kilo 10. Ile siku, kwa sababu ile roho ni roho ya mauti, ukishaambiwa ni kansa, ukitoka hapo, alo, kilo imepungua 3. Maana ile kitu inakwambia hii haiponangi. Bwana apewe sifa. Maana hii roho huwa inatengenezwa katika ulimwengu wa giza, then wanakutupia katika ulimwengu wa kiroho. Bwana apewe sifa. That's why unapokaa kwa ndoto ukilala usiku, unaweza kuona uko kwenu nyumbani exactly na umesafiri bila kutumia fare. Hakuna mtu amefika kwao usiku na ni Western na hatumii fare. Ha? Unajipata uko Western, mko na mama yako mpaka unamsalimia, unapita hapo jikoni, unapita mahali choo ilikuwa, alo, unaenda. Bwana apewe sifa. Na within 15 minutes umerudi Nairobi, uko kwa kitanda yako. Umelala. Halo? Bwana apewe sifa. Tena kwa sababu nini? Roho yako inaweza ikakamatwa. Wacha niwafundishe kitu hapa. Kuja bila mko hivi. Na weka, nataka. Na wewe kuja kwa reflector. Wale mtaonea hapa. Nyinyi kubwa. Sasa change ya nyuma wa mbele waone hii. So hivi ndivyo inakuwa. Huyu, hii ni roho yako. Halo? Hii ni roho yako. Roho. Huyu ni wewe. Halo? Hii ni roho kutoka ulimwengu wa giza. Kile kinafanyika, huyu akilala kwa kitanda. Sasa anangorota. Anainua miguu akigeuka mpaka anaanguka. Halo? Akingorota. Halo? Amengorota mpaka mate inatokea hapa. Huyu. Halo? Hii roho yake inatoka. Toka, enda. Inatoka. Inaanza wewe anza kuzunguka hapa, zunguka hapa. Zunguka. Roho yake inatoka. Na roho unapata kwenu nyumbani usago, wewe toka hivi, wewe kukauka. Unapata kwenu usago, wachawi na wao wako nje. Wametuma roho nayo inazunguka. Zunguka, wewe zunguka. Zunguka na wewe zunguka tu. Zunguka. Huyu anafanya nini? Hizo roho zote zinafanya nini? Zinazunguka. Sasa hii roho yake ikiwa yuko strong inakutana na huyu. Shika hii. Inakamatwa. Mnaelewa? Kwa sababu roho huyu mtu si mwombaji. Hana madhabahu ya kumtetea. So roho yake inakamatwa na wale wachawi. Mnaelewa? Wanaanza kuilisha chakula. Huyu sasa hapa anaanza. Wewe niwekeze sauti. Niongeze sauti.
Akiwa hapa roho yake, hawa wachawi, mnaelewa, wanachukua nyama za watu waliokufa. Unaelewa? Wanaanza kulisha roho ya huyu. So huyu akiwa hapa anaanza kuota anakula nyama choma. Anakula kabisa, anakula kwa ndoto. Hata mama ukiamuka usiku unaona mzee vile anang'ang'ana kukula. Anakula. Ni nafsi yake inalishwa. So wakisailisha, wakilisha huyo nyama wanaongea. Ugonjwa wa tumbo, alsa, magonjwa, wanaendelea kusema, wanaongea, wanaongea. So hii roho inaachiliwa. Ndio ilete infection kwa mwili. Huyu anafanya anaamuka. Na nimeota nimekula nyama. Akiamka asubuhi anaanza kusikia tumbo imejaa gasi. Umeelewa? Anasikia tumbo imejaa. Kutoka hapo anaanza kudevelop tumbo imejaa. Anaenda ananunua Indocid. Ni Indocid? Ni Flagyl. Gani?
Omeprazole. Omeprazole.
Omeprazole. Anatumia tablet 3 kupunguza nini? Gas. Kwa sababu hii ni kitu ambacho kimekalikiletiwa kutoka kwa ulimwengu wa giza. Inakaa kama imepo. So kile kimeleta ugonjwa ndani ya huyu mtu ni hii spirit yake. Tena next usiku wa pili inatoka. Na huyu anaendelea kulala, inaendelea kuzunguka. Inakamata. Kamata yeye. Ikikamata yeye, wanaenda baharini. Bwana apewe sifa. Wanachukua ile nyoka ya aina ya mermaid. Mnajua si samaki, si mtu. Halo? Inaitwa mermaid. Wanachukua, simama. Kwa sababu haiwezi ikasaa na mwanadamu. Simama hapa. Leo nawafundisha vitu ambazo hamjui. Haiwezi ikasaa na mwanadamu. So wanachukua sura ya mke wake, wanaivalisha. Halo? Wanachukua sura ya mke wake wanaivalisha, ama wanachukua sura ya ex girlfriend wanavalisha hii huyu. Sasa hii inafanyishwa kazi. Huyu ako kwa ndoto anaota anafanya mapenzi, anasikia vizuri, anafanya mapenzi kwa ndoto. Halo? Kumbe ni mbegu yake inategwa. Akishamaliza hii roho imeshachukua mbegu ya ule usiku, inamwachilia, enda kaa, inarudi, rudi haraka. Huyu anaamuka tena, huyu anaamuka sasa, amuka. Huyu anaamuka, anapata ni kama kuna kitendo kilikuwa kinaendelea, lakini physically hakuna. Sasa huyu anaanza kukosa nguvu za kiume, anaanza kukosa nguvu za kiume, anaanza kuendea madawa, anaanza kuendea madawa, kwa sababu sasa ni hii ndoa inatakikana ivunjike. Mama anaanza kucomplain. Mama akianza kucomplain, mama akianza kucomplain, kwa sababu sasa mama ana complain, umenielewa? Sasa huyu asaa malisu, wale watoto wote atazaa ni wa kuzimu, wale watoto wote atazaa ni mikebe, hawana nyota. Wale sasa huyu atazaa ni mikebe, hawana nyota. Hata endo angalie mwanaume yoyote anafanya mapenzi kwenye ndoto, wale watoto amezaa shuleni mikebe negative, nyota ishachukuliwa. Sasa mama anabaki kucomplain kuhusu mzee. Sasa na mama naye analala, kaa we kaa nyinyi sasa, kaa kuja mimi wacha nifundishe wale wewe simama.